Okay, mimi naitwa Christian Bella Obama, King of the Best Melodies. Niko na Hamisa Mobetto leo, tuko mbele ya waandishi wa habari, mbele yenu ambao mchango wenu ambao tunatambua ni mkubwa sana kwetu, kwa sababu bila nyie hakuna ujumbe ambao itafika kwa mashabiki zetu. Kwa hiyo uwepo wenu sisi tunaitambua yani kiasi kikubwa sana. Tunawakaribisha. Hatuna mengi ya kuongea, lakini jambo kubwa ambayo imefanya sisi tukutane leo ni tumeachia kazi mpya ambayo inaitwa Boss. Tayari iko YouTube, tayari ipo iTunes, sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tumewakaribisha ili tuweze kufikisha ujumbe kwa mashabiki zetu. Labda kuna maswali madogo madogo ambao watu wanajiuliza mitaani ambao sisi tunaweza kuwajibu ili wajue kwa nini tumefanya hiyo kitu, imetokeaje. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha kama kuna maswali ili tujue tunaweza kudiscuss vipi kuhusu hiyo swali ambao tumekutana kwa jioni. Asanteni sana.
Experience nzima ilikuwa ni nzuri sana na imenifundisha vitu vingi ambavyo huenda katika sanaa ya muziki nilikuwa bado sijavifahamu. Kwa hiyo Christian Bella sio tu ni mwanamuziki mzuri bali pia ni mwalimu wa muziki mzuri sana. Yeah. Mimi tuseme kwenye ukuaji wangu, ndoto yangu ilikuwa ni kuwa mwanamuziki, na hata watu ambao nimesoma nao shule mimi wanaweza kuambia hiyo, kwa sababu hata mtu alikuwa akitaka maybe lyrics za nyimbo yoyote, anaambia tu nenda kwa Hamisa atakupatia. So it was my dream. Lakini kama unavyokuwa na ndoto na Mwenyezi Mungu anakuwa na mipango yake yeye. Kwa hiyo mimi nilipotoka tu straight from school, watu wakani approach, nikashiriki kwenye umisi, nikaingia kwenye wanamitindo na kwenye movies. Kwa hiyo nilivyokuwa sasa tayari nimeshavifanya ambavyo vitu ambavyo nimeshawishiwa, nikaona kwa nini sasa nisifanye kitu ambacho nilikuwa mimi nakipenda, kwa sababu vitu vingine unaweza ukafanya kwa sababu kuna mtu anakuona huenda unafaa. Kwa hiyo mtu anaweza kuona huyu anafaa na kuita kwenye movies zake. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini haimaanishi kwamba bado sifanyi movies. Mimi nafanya biashara ya mitindo ya mavazi tuseme, na pia ninaigiza, na at the same time ni mwanamuziki. Mi sidhani kama kila mtu amezaliwa anajua, cha kwanza. Na pili ni kwamba kuwatoa watu fikra, yani mimi kila mtu aniona Hamisa mwanamitindo, Hamisa mwigizaji. Kuwatoa watu kwamba wasikuone tena kama Hamisa mwanamitindo inakuwa ni ngumu kidogo, especially kwa sababu ulijibrand ama umejulikana kupitia hivyo. So na mimi ninaona mwanzo wangu nilikuwa ni mzuri sana. Siwezi kusema kwamba mimi ni mzuri zaidi, no, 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 no. Lakini naweza nikasema kwamba mwanzo wangu kucompare na wasanii wengi walivyoanza, ukiwa compare nyimbo zao za mara ya kwanza na mimi ya kwangu, nyimbo zangu zinaweza zikawa ni nzuri zaidi ya kwao. Yeah, so kila kitu kina mwanzo wake. Kwa hiyo the more nafanya muziki, the more I will improve.
Okay, la kuongeza.
Yes.
Yes, tumeona ngoma mmeachia kama sio alfajiri jana usiku, kitu kama hiko, na bahati nzuri mzazi mwenzio pia ameachia ngoma, unaizungumzia ni video yake na Fally Ipupa.
Video yake sijaiona. Sijaitazama. Siwezi kusema kama ilikuwa ndoto, kwa sababu kwanza mimi nilikuwa naona kama Christian ni mwanamuziki mzuri sana, alafu ana kipaji sana. Kwa hiyo nilikuwa nasema kwanza nikiimba naye nitaburuzwa. Kwa hiyo sikumweka katika list ya wasanii ambao nataka nifanye nao nyimbo mara ya kwanza. And then nyimbo ilitokana na safari yetu ya Marekani. Sisi tulikuwa hatuko tuna ukaribu sana, lakini safari ilitukutanisha. So tukafanya tour, tumemaliza tour. Kule ndo tulipopata wazo la kufanya nyimbo na tukarudi tukafanya.